Simba wanaweza wakafanya vizuri.
Haya, timu ndizo hizo zinaelekea uwanjani hivi sasa, na moja kwa moja tuungane naye Ayubu Hinjo kwa ajili ya matangazo ya mchezo wa Vipers dhidi ya Simba, ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi C.
Hello, karibu katika matangazo ya mchezo wa kimataifa. Ni katika uwanja wa St Mary ambapo Vipers wanatumia kama uwanja wa nyumbani, wanakaribisha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ni timu zote mbili zenye uhitaji mkubwa wa pointi tatu, uhitaji wa pointi tatu za lazima ili kuwa na matumaini ya kusonga mbele katika kundi lao. Baina ya hizi timu mbili hakuna timu ambayo imeshinda mchezo hata mmoja, isipokuwa ni Vipers ambao waliiona sare katika mchezo uliopita dhidi ya Horoya, huku mnyama akipotea kwenye michezo miwili iliyopita kwa kufungwa na Horoya na Raja Casablanca. Nasubiri kuona kipi ambacho kitatokea katika uwanja huu, lakini hivi ni vikosi na hawa ni wenyeji Vipers ambao wana mabadiliko ya wachezaji wanne kutoka kile ambacho kilipata suluhu na Horoya, mchezo ambao ulichezwa hapo hapo St Mary, mchezo ambao ulimalizika pia kwa mchezaji wa Vipers kuoneshwa kadi nyekundu ambaye alikuwa ni Isa Mubiru, alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo huo. Mabadiliko ya wachezaji wanne walioingia kwenye kikosi. Kisha mabadiliko hayo ni Disan Daliwango, Ashraf Mandela, Abdu Watambala na Abdu Lumala. Hao ndio ambao wameingia, lakini mwamuzi ni Avashao kutoka Msumbiji akiwa na wasaidizi wake pia, wote kwa pamoja wakitoka Msumbiji. Na manahodha timu zote mbili tayari amekwisha sogea, akisubiri kuona ni nani ambaye anachagua kwenda kuanza kaskazini na nani ambaye atakwenda kuanza kusini mwa uwanja huu wa St Mary Chitende. Sina shaka makubaliano yamefikiwa baina ya timu zote mbili kupitia manahodha wao Mohamed Hussein akiwakilisha Simba, na hiki ni kikosi cha Simba ambacho kina mabadiliko ya wachezaji watatu, akirejea kikosini Sadio Kanouté ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita, lakini pia Kibu Dennis na Moses Phiri wote wakiingia kwenye kikosi ambacho kinanolewa na kocha wa zamani wa Vipers Robertinho, ambaye kwa sasa ana kibarua cha kuhakikisha Simba wanasonga mbele katika kundi lao. Mfumo wake ni ule ule, mfumo pendwa 4-2-3-1, akiwapanga wachezaji wake kwa namna hiyo, kuona kwa namna gani wanaweza kuwa na msaada katika mchezo huu. Ushindi wa leo unaweza kufufua matumaini kwa timu zote mbili, na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuzisapoti timu zao, na Moses Phiri akiwa na jukumu la kuanzisha huu mchezo, akisubiri filimbi ya mwamuzi tu ili aweze kuruhusu mchezo kuanza. Akiendelea kutazama saa yake mwamuzi, akisubiri wakati sahihi wa muda kuanza. Naam, tayari imekwisha ruhusiwa. Ni mchezo ambao uhitaji ni mkubwa kwa timu zote mbili. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tuko wote mpaka mwisho wa mchezo. Ni Vipers ambao wanakwenda kushambulia kwa haraka kabisa, kina namba ni offside. Sentam Yunus Kamata kwenye mtego wa kuotea. Ikiwa ni dakika ya kwanza ya mchezo, anakwenda kufanya shambulizi. Simba waliruhusu bao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC mapema kabisa sekunde ya 17 dhidi ya Azam. Takiwa kuwa na umakini kuona kwa namna gani wanaweza kudhibiti mashambulizi ya haraka. Haya, Shomari Kapombe nyenyua ule mpira ambao anakwenda kugonga kichwa na Kibu Dennis, Tevo anauondoa Vipers. Karisa ameshusha ule mpira ambao anakwenda kuondosha tena Ashraf Mandela. Ni pasi ndefu ili kumtafuta Karisa, lakini Joash Onyango anaingia kwenye njia na kutoa ule mpira nje. Roberto Luis Bianchi, kocha wa Vipers, akiwa na jukumu la kuwapa ushindi wa kwanza tangu alipoichukua hiyo timu. Hawajashinda mchezo wote tangu alipoondoka Robertinho kwenye kikosi chao. Kocha ambaye kwa sasa yupo na wekundu wa Msimbazi Simba. Aishi ameshaanzisha mpira kwa Saido Ntibazonkiza, pitisha pasi ile mpira ambao anakwenda kuchukua Vipers. Inavushwa tena pasi ambayo anakwenda kupeleka pembeni kabisa kule. Ni Bright Anukani Enoch. Aishi anacheza na Joash Onyango. Arejesha tena Enoch Inonga. Anamkamua mtu kwenda kutafuta njia, acheza tena chini kwa kipa wake Aishi Manula. Joash Onyango anaweka mpira kwa kapteni Mohamed Hussein. Zimbwe ananyanyua ule mpira juu kabisa kwa Kibu Dennis. Kibu rejea tena mpira chini kwa Clatous Chota. Sadio Kanute. Putin apeleka mpira pembeni kule, wanaondosha Ashraf Mandela, mpira ambao ana control Milton Karisa. Karisa Milton nyanyua mpira ambao anakwenda kuzunguka Yunus, lakini anadhibitiwa Sentam Yunus. Aishi Enoch Inonga anauondosha ule mpira ambao anakwenda tena kwenye njia akitafutwa Yunus, anaingia eneo la hatari, naambiwa no foul, no penalty, anyanyuke Sentam Yunus, akiamini kwamba alichezewa foul Sentam Yunus na Mohamed Hussein ambaye aliingia na kwenda kumpa shida asiwe na urahisi wa kushambulia ule mpira ambao umekwenda moja kwa moja kwa Aishi. Wana control mali tena Vipers. Unarejeshwa chini kabisa kwa mlinzi wa kati Livingstone. Kiondosha ule mpira ambao unatoka nje, lakini akilalamika Sentam Yunus. Robertinho, kocha wa Simba ambaye pia alishaweka alama yake katika kikosi cha Vipers. Ni mchezo wa ulazima kwa timu zote mbili kusaka pointi tatu, lakini amecheza foul Sadio Kanute, kicheza foul kwa Abdu Karimu wa Tambala, na tayari shawekwa mpira chini. Livingstone Mulondo anaanzisha mpira ambao anakata umeme Mzamiru Yasin, napigwa pasi ndefu kwenye Sasani Kibu Dennis Prosper. Kibu azimisha mpira ambao anakwenda kutolewa nje ule. Hilali Mukundane toa mpira nje. Ni jukumu la Shomari Kapombe kurusha mpira, tayari ishaanza kwa Saido. Saido ni Ntibazonkiza. Saido cheza na Kibu Dennis, pitishiwa tena Saido, inakuswa pasi kwenye njia lakini anakataa vyema Hilali Mukundane. Mpira ambao anatoa nje Kibu. Jukumu la kurusha hilo kwa Vipers sasa. Disan Galiwango ndiye ambaye anakwenda kurusha mpira. Unapeleka ule mpira mbele na hakikisha inakuwa ni mali ya Simba. Henock Inonga anaachiwa Shomari Kapombe ikiwa ni jukumu lake la kurusha mpira. Aishi Manula Tazama apaweze kucheza mpira, cheza na Enoch Saido, Sadio cheza na Joshua Onyango, peleka mpira kwa Mohamed Hussein Zimbwe, shusha tena mpira chini kwa Joshua Onyango, anapigwa pasi ndefu kumtafuta Kibu, mchezaji ambaye anaingia kwenye njia na kucontrol boli. Anapewa sasa Clatous Chota. Chama jaribu shuti kwanza, Chama, mpira ambao unakwenda nje. Shambulizi la kwanza kwa Simba analifanya Triple C, akimsumbua kidogo Alfred Mudekereza, mlinda mlango wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mchezaji wa kigeni katika kikosi kilichoanza hiki cha Vipers, mchezaji wa kigeni pekee.
Moses Phiri Jenerali akaiseti na mpira ambao akaenda kumalizia Henock Inonga na kuwapa Simba bao. Hatua moja uanzisha nyingine. Pengine hii ni hatua ambayo Simba alikuwa anaisubiria kwa hamu kweli kweli kuweza kupata chanzo au mwanzo wa wao kwenda kwenye hatua inayofuata. Bao la kwanza katika mchezo linawekwa kimiani na Henock Inonga, likiwa ni bao la kwanza pia kwa Simba katika michuano hii msimu huu. Umetolewa mpira nje, unakuwa kona.
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise, and he makes the finish look so easy. What a good goal that is.